Kuna jambo ambalo watu wengi walikuwa wanalisubiri kwa hamu sana, na huenda kuna baadhi ya wale ambao walikuwa wanahisi lisingeweza kutokea ama walikuwa wanahisi kwamba lisingeweza kufanyika au lisingekuwa na urafiki huo. Wengi walihisi vita bado inaendelea, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo tunavyozidi kuona kwamba yes, upendo unazidi kutawala, amani inazidi kuwa kubwa, na hiki ndicho kilio cha wadau wengi wa burudani nchini Tanzania, kuona wasanii A-list wakisaidiana, wakisapotiana na wakiwa pamoja. Tunafahamu ile foundation ya Sama Kiba imekuwa ikifanya vizuri zaidi, ambayo inamhusisha Ali Salehe Kiba pamoja na Mbwana Ali Samatta, ambao hawa wameamua kuunganisha nguvu zao pamoja katika kusaidia baadhi ya watu wenye makundi yenye mahitaji maalum, ikiwemo watoto yatima, watoto wenye wanaoishi katika mazingira magumu, watu wenye uhitaji na staff kama hizo. Safari hii imeamua kufanyika kiutofauti kabisa, maana wameamua pesa hizo watazielekeza katika kituo ambacho kinatumika kulea watoto ambao walifanya utukutu cha kurekebishia tabia, tuseme jela ya watoto kidogo, ni kitu ambacho wamekiamua. Sasa moja kati ya watu ambao ni walitakiwa kuhusika katika kikosi hiki ni Harmonize, ambaye nilikuletea story yake hapo alichokizungumza na Mbwana Ali Samatta ili kumweka kwenye team Samatta na kufanya hiyo game iwe zaidi kufana zaidi. Sasa wengi walihisi labda Alikiba ataichukulia personal, labda Alikiba hatoifurahia wala hawezi kulizungumzia, lakini matarajio ya wengi imekuwa tofauti. Alikiba akafungua moyo na kuonyesha ni kwa namna gani alikuwa tayari ama yuko tayari kushirikiana na mdogo wake Harmonize. Kilichojili sasa ni upendo kutawala kati yao. Moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza, wengi hawakutarajia kumuona Alikiba akimzungumzia Harmonize very positive kama ilivyokuwa katika press conference ambao waliifanya jana bana. Tulibahatika kukutana na Ali Salehe Kiba, Haji Sunday Manara pamoja na Mbwana Ali Samatta katika place ambao waliifanya kuelekea weekend ya mtanange huo ambao itakuwa ni Jumamosi ya tarehe 18. Sasa mara baada ya kuulizwa uwepo wa Harmonize katika kikosi cha Samatta, Samatta alikuwa na haya ya kusema, lakini mwishowe Alikiba akachangia neno ambalo linaonyesha ni kweli upendo unazidi kudumu na kukua zaidi katika mioyo ya Watanzania, katika mioyo ya wapenda soka, katika mioyo ya wale A-list katika kiwanda cha burudani nchini Tanzania, na kutupa nguvu zaidi sisi ambao tunawatazama tukiwa nyumbani. Sikiliza kwanza majibu ya Samatta, afu nitakuletea sauti ya Alikiba akimzungumzia Harmonize very positive na katika hali ya utani wa mchezo, alafu nitakuja kukuletea moja kati ya maoni ya mdau mmoja mkubwa kabisa wa burudani hapa nchini Tanzania alichokizungumza kutokana na kauli hizo. We maoni yako, lakini usisahau pia kuyatia kwenye comment baadaye ili tujiweze kujua je, mwenendo wa kauli hizi unamaanisha nini. Lakini kusubscribe ni jambo la muhimu, kutia alama ya kengele ni muhimu vile vile, kushare na ndugu jamaa na rafiki ni muhimu zaidi, maana Hatua TV tuko nayo popote pale ulipo, huku Instagram tukipatikana kwa jina la Hatua TV. Sikiliza mahojiano haya.
Harmonize.
Jibu.
Maana umesema Konde Boy, alafu Makonde Boy wako wengi sana. Actually ni mtu ambaye ni mmoja wa watu ambaye alitakiwa kuwepo katika Nifuate season 5, lakini bahati mbaya amekuwa na show siku hiyo ya tarehe 18 Kongo. Lakini kila kitu kilikuwa kiko sawa na alikuwa ni mmoja wa watu ambao alikuwa anapenda kushiriki katika hii mechi na alikuwa iko tayari, kila kitu kilikuwa iko tayari, lakini bahati mbaya amekuwa na show. Kwa hiyo sidhani kama atakuwepo siku ya mechi, lakini ni mmoja wa watu ambao kwa support yake na influence yake anajaribu pia kusupport hii game. Yeah.
Mimi ningependa umuweke kwa sababu kashasemaje? Mimi sipiti. Asemaje?
Haupiti kati.
Sasa mtu yuko Kongo, sasa atakujaje?
Sitopita.
Mbona unanongwa?
This year amesema anapatikana ama?
This year hapatikani.
Hapatikani. This year.
Nani?
Harmonize.
Sasa mimi nafanyeje jamani?
Mipange ili mimi nisipite. Au kasema nini? Sikasema hivyo?
Bana, mtu mmoja atengeneze kiklipu kidogo hapa, amchukue huyu bwana na tambo zake hapa, alafu tukiweke baadaye baada ya mechi.
Hapana, wewe umesikia huyu bwana ndo kasema hivyo, kwa hiyo sisi tukawa tunasema hapa tunaharibu mambo.
Yeah, amesema hivyo.
Kasema hivyo. Kama amesema hivyo itabidi bwana Samatta umpange Harmonize ili mimi nisipite. Umeona bwana? Ila nikipita uje nimemtoboa. Yeye kasema mimi nisipite, ila nikipita nimemtoboa. Naenda kufunga. Au hivyo. Acha ujinga. Kwa hivyo swali lako zuri, tupe lingine.
Yes, hii ni hali ya utani, furaha, lakini pia na maneno ya hapa na pale. Naona Haji Manara anasema maneno yako wewe, acha ujinga kabisa. Of course, ni hali ya furaha kuona ni kwa namna gani msanii kama Harmonize anasapoti kazi ambayo wanaifanya ama ile charity ambayo wanaifanya watu maarufu, nikimaanisha Samatta hapa na yeye mwenyewe Alikiba. Hii ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo CEO wa Kings Music alivizungumza Bwana Alikiba kwamba amemtambia Champion Boy Mbwana Samatta kwamba yeye ampange Harmonize ili asipite, ila kwa bahati mbaya sasa siku ambayo Harmonize atakuwa na show kule nchini Kongo ndo siku ambayo mchezo huo ama mtanange utafanyika. Ikumbukwe tu kwamba hii ilitangazwa muda mrefu sana kwamba Harmonize atakuwa na show huko nchini Kongo ambako anaenda kuperform tarehe 18, so hatakuwepo Bongo na ni kitu ambacho kitamfanya ikawa ngumu sana kwa upande wake kushiriki katika michezo hiyo, lakini kama alivyozungumza Mbwana Ali Samatta kwamba tayari alikuwa kwenye listi na ilitakiwa na yeye awepo ama ashiriki kabisa kwenye hiyo game, lakini ratiba za kikazi zimeingiliana. Hayo yote mimi si kitu sana kikubwa nilichokichukua, hata kama hatokuwepo, ila nilichokifurahia tu ni kwamba tunaonyesha ni kwa namna gani tunaanza kuungana pamoja, kusapotiana katika mambo ya msingi kama haya, mambo ambayo ni very crucial kwa jamii husika, kwa sababu kiuhalisia kusaidia watu wenye mahitaji maalum ni mioyo ya wachache sana. Kwa nafurahi kuona moyo wa upendo ambao Alikiba, Samatta pamoja na Harmonize wanavyojaribu kuuonyesha. Ni matumaini yangu kuona kwamba Harmonize anachangia kwa namna yoyote ile katika hii charity. Of course kuchangia ni kitu kizuri zaidi na kufanya jambo likawa kubwa zaidi, kwa sababu wao kama alivyozungumza Alikiba kwamba wana target zaidi influencers ili kuwa na nguvu zaidi ya kushiriki, na kwamba si burudani tu, lakini pia wanapenda watu maarufu, wanapenda watu wakubwa ili kuleta ile chachu na heshima zaidi ya football, kwa sababu unapomchezesha Ali Samatta, unapomchezesha Bwana Samatta ni hutakiwi kumchezesha tu na watu kutoka mtaani ambao hawajulikani. Ni kuna umuhimu wa kumpa ile heshima yake, kuheshimu ile professionalism ya game, ili pia kokote unakomfuatilia, kwa sababu Samatta saizi ni mtu ambaye anatizamwa na dunia, kwamba wajue anacheza na watu gani na watu fulani, na anasema kupitia hiyo pia imewafanya kupitia Samakiba Foundation kuwauza wachezaji tofauti tofauti. Wamewauzia wachezaji Yanga, wameuzia wachezaji Simba, na wote wamepatikana baada ya kuonekana kwenye foundation ya Samakiba. Congratulations to them and Mungu aendelee kuwasimamia na kuwaweka zaidi ili muendelee kufanya tena na tena. Tunasubiri msimu wa 6 baada ya msimu wa 5 utakaohitimisha tarehe 18, tuone mambo yatakuwaje. Hii ni Hatua TV with you everywhere.